Mimi ni Twali, karibu jina langu na Saleh Ali Jembe, tupige na story namna ambavyo ameona mchezo wetu wa Tanzania dhidi ya Kongo, lakini pia kubwa zaidi kuelekea kwenye Kariakoo Derby kwa maana ya Simba dhidi ya Young Africans. Boss, tuko vizuri?
Vizuri sana, namshukuru Mungu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Jana Tanzania tumeingia kwenye majozi.
Lakini ndio football. Football. Hatukutarajia. Ingawa mimi matarajio yangu yalikuwa at least sare. Na kama unakumbuka nilikuambia Taifa Stars inapokuwa nje ya Tanzania inakuwa tofauti sana. Na sikuwa ninaamini kwamba watacheza vizuri sana kuliko walivyocheza Kongo, lakini wamejitahidi. Na mwisho nafikiri lack of concentration. Sababu wenzetu ukiangalia hata aliyefunga zile bao mbili jana Elia ameingia kipindi cha pili. Maana yake kuna kitu walikuwa wamekiona wao na walikuwa wanakifanyia kazi. Inawezekana sisi kuna kitu tumekifanyia kazi na tumeshindwa kukipatia majibu kama wenzetu walivyokipatia, kwa sababu kama tunafungwa kwa muda ule, na football iko hivi, kuna time ambazo mwanadamu kama nature yake anapoteza concentration, na ukiangalia hata kwenye mijadala mingi ya football, mabao mengi kuna time fulani ndio anafungwa mabao mengi. Concentration inaweza ikawa sio kubwa sana wakati mnaanza, lakini baada ya kuanza kuchoka kwa maana ya kipindi cha pili kinapoelekea, kipindi cha kwanza kinapoelekea mwishoni, lakini pia kipindi cha kwanza kinapoanza, cha pili kinapoanza na kipindi cha pili kinapoelekea mwishoni, huwa kuna time watu wanapoteza concentration, kwa sababu kwa mwanadamu unaanza kuamini kwamba sasa muda umeisha, hii mechi itakuwa ni sare. Yale majibu unajipa wewe, lakini sio yale yanayotokea pale wakati mnacheza. Sasa hiyo inakuwa kwanza kimafunzo, kwa maana ya kuelezana, lakini pia kukumbushana. Mwalimu atakuwa akikukumbusha kila wakati, au na nyinyi wenyewe uwanjani mkakumbushana kila wakati. Mfano labda wachezaji wangeweza kuwa wanaambiana, bwana jamaa mwisho mwisho wanakuwa wabaya bwana, oya changamkeni, mwisho mwisho wanakuwa wabaya na kadhalika. Lakini hii imeshatokea. Unajua tukisema tuanze kulaumiana sasa hivi, tutakuwa hakuna msaada wowote. Badala yake ni kuanza kuangalia wao wajipange, waangalie makosa na wafanye kile ambacho kitakuwa msaada kuna kuwasaulisha Watanzania kwa hiki kilichotokea sasa hivi. Kitakachowasaulisha ni kushinda mechi dhidi ya Ethiopia.
Makundi yalikuwa mawili jana. Kuna wengine wanaamini tayari safari yetu imeshakwisha, lakini kuna wengine bado wanaamini tunao nafasi ya kuendelea kuendelea na tiketi ya kutafuta AFCON. Wako ni kundi lipi ambalo unaamini liko sawa?
Mimi nabaki kwenye kundi linalosema safari bado ipo. Kama ingekuwa hatuna sababu ya kucheza AFCON, kwanza niwakumbushe kitu kimoja kwamba timu hii ndio imetupeleka AFCON iliyopita, si ndio? Captain tuliye naye tayari ana rekodi ya AFCON mbili. Mungu akimjalia labda anaweza akacheza AFCON ya tatu. Lakini kama angecheza yeye angeweza kucheza AFCON nyingine ya nne. Kwa hiyo nafasi tunayo kwa sababu hawa vijana huko nyuma wamewahi kupoteza alafu wakafanikiwa. Kuteleza inawezekana, na aliyetufunga sisi ndio seed 1, si ndio? Ndio alikuwa anapewa nafasi zaidi ya kwenda kwenye AFCON, ambao ndio ukweli. Na ukiangalia nafikiri kamfunga karibu kila mtu aliyecheza naye. Kwa hiyo hakuna cha ajabu chochote. Sasa kilichobakia sisi tunagombea na waliobaki, na especially nafikiri sasa hivi itakuwa Guinea, si ndio? Tukija kumpiga Guinea hapa, tukampiga tena mechi inayofuatia nyingine anacheza na tutakapokuja Ethiopia, ano Ethiopia tunacheza nao kwao. Ndio maana nimekuambia mechi zilizobaki za nyumbani ndio tunatakiwa ziwe jibu, iliyobaki ya nyumbani iwe jibu. Lakini mechi ambayo itatupa dira kwamba sisi tunaweza tukasonga mbele na kwamba tuna matumaini ya kuendelea, ili group lisiwe moja. Si umenielewa? Group moja kwa maana kama tutapoteza mechi ya Ethiopia, group litabaki hivi kwamba tumefeli. Na mimi naweza nikaanza kuungana na wale wanaosema tumefeli. Lakini kama tutamshinda Ethiopia, maana sisi nafaka mpira vile, kwa sababu kwenye dabi akiumia hawezi kucheza. Ally Salum kwenye timu yake kwanza yeye ni bench. Huku kulia anacheza sio hakuwa mtu wa dabi, si ndio? Kushoto Mohamed Hussein. Mohamed Hussein alivyocheza jana kacheza vizuri vibaya? Amecheza vizuri na kajituma. Kwa hiyo watu wanaichukulia ile general na nafikiri wataka waingizie siasa ya dabi. Lakini ukiangalia kama wameweza kucheza kwa dakika 85 vizuri, unawezaje kusema watu hawakujituma? Basi tungekuwa tumefungwa tano, tungesema tulishindwa kujituma. Tumefungwa kutokana na uwezo wetu na makosa yetu. Tukubali kwamba Kongo ni wakubwa kuliko sisi na sisi tumeshindwa kufanya, niseme kwamba tumeshindwa kuonyesha ni uwezo wa kupambana nao hadi mwisho.
Na hilo lazima tulikubali. Tulishindwa Kongo hadi mwisho, tumeshindwa hadi hapa hadi mwisho. Kwa hiyo dabi hata tusiiweke. Kisingizio cha dabi hakipo. Na nimeona watu wengi wakisema hivyo, lakini kila mtu anaweza akatoa maoni yake na anapaswa kuheshimu maoni yake.
Jana baada ya kupoteza Kenya hatujasikia lawama kwenda kwa Mbwana Ali Samatta ambaye ndio tumezoea kwamba baada ya mechi tukipoteza lawama kwa Samatta. Kijana hatukusikia lawama kwa Mbwana Samatta. Unazungumzaje kiwango chake?
Kwa age yake, umri wake, kwa maana ya muda aliyoitumikia Taifa Stars, naweza nikasema ni mtu ambaye anajituma na anaonyesha nia ya kutaka kufanya vizuri. Na nikwambie kitu, mimi ninaamini sasa hivi Samatta wako wachezaji anaocheza nao ambao wakati yeye anacheza tayari labda wao walikuwa primary. Sasa hivi anacheza nao timu ya taifa. Na watu labda inawezekana kabisa yeye ndio alikuwa role model wao. Kwa hiyo ukianza kusema Samatta vipi, mimi nitakwambia Samatta safi sana. Kaonyesha na msaada wake upo kwa umri alionao sasa hivi, na ninaamini bado anahitajika kwenye kikosi cha timu ya taifa. Wewe ulionaje hali?
Kacheza vizuri.
Asante sana.
Tuzungumzie dabi. Baada ya jana kumalizika, kila mmoja sasa akaamua kuchagua upande wake. Wanjano na kijani wakachagua njia yao, nyekundu na nyeupe wakachagua njia yao. Tunaelekea kwenye dabi, siku zimesogea sana. Ulikuwa unatamani dabi ingesogezwa mbele kwa maana tuone wachezaji wote wakiwa wako fiti kuepuka ile fatiki ya michezo ya kimataifa na safari za nje ya nchi?
Jana ilikuwa tarehe ngapi?
15,
Dabi
19.
kwa wachezaji kwa recovery ni siku moja, kwa maana ya ukae kwenye barafu na vitu vingine, masaji ya miguu na kadhalika. Ukimaliza hapo unatoka unaingia kwenye swala la mazoezi madogo madogo, kwa sababu sasa hivi kwa wachezaji wote watakaocheza kwa Simba na Yanga, maana unazungumzia fitness yao iko vizuri, si ndio? Kwa hiyo bahati nzuri sana hakuna mchezaji wa Simba wala Yanga ameumia jana, si ndio? Kwa hiyo hakuna cha kusema kwamba dabi ipo karibu sana. Wacheze dabi, ni mechi kama nyingine. Bahati nzuri imekuwa na jina tu kubwa, lakini dabi ni dabi. Yaani kwamba unapoingia kucheza uwanjani unacheza kama unavyocheza mechi nyingine. Kwa hiyo wachezaji waache waende wakacheze dabi, na huu ndio wakati wa dabi. Dabi sasa hivi nafikiri concentration kubwa iwe nani atacheza, itakuwaje, unaonaje nani atashinda, unaonaje mfumo wa kocha Gamondi, au unaonaje kuhusiana na Fadlu na kadhalika. Lakini swali sijui liahirishwe, nafikiri ni kutaka kutengeneza contradictions ambazo hazina sababu. Au wewe kuna timu umesikia inataka mechi iahirishwe? Maana mimi nimesikia kuna timu inataka mechi iahirishwe, lakini sasa sijui kwa nini wanataka mechi iahirishwe. Kifupi waambie waache uoga, wacheze. Na saa zingine hao wanaotaka mechi iahirishwe wanaweza wakafanya vizuri, football ndio iko hivyo. Umeshaelewa?
Kuna nadharia kwamba kuelekea kwenye dabi timu ambayo iko vizuri ina asilimia kubwa ya kupoteza mchezo. Na tulishaona kuna nyakati Yanga ilikuwa iko bora ikawa inaenda kupoteza mchezo kwa Simba ya kuungaunga. Kuna wakati Simba ilikuwa iko bora lakini imepoteza kwa Yanga ya kuungaunga. Hii nadharia kwako ni tafsiri vipi?
Kuna wakati nahisi kama imepitwa na wakati, kwa sababu kuna kipindi unajua mpira hata watu wengi tunaupenda sana kwa sababu unatuumbua mara nyingi. Hautupi nafasi ya kile tunachokifikiria na kukiamini ndio kikawe kile kile. Umeshaelewa? Kwa sababu unaweza ukasema hii itakwenda kuiumbua ile kwa sababu hii haiko vizuri sana, ile iliyo vizuri ndio inafanya vizuri zaidi. Na mambo sasa hivi yamebadilika sana, sio kama zile dabi za zamani. Dabi za sasa hivi mpira unachezwa. Dabi za sasa hivi unajua zamani sio unaangalia dabi dakika kama 15 zinaweza zikapotea kwa ugomvi tu, kusukumana, mara refa kamvuta huyu, mara si yule, ugomvi nini. Lakini sasa hivi muda mwingi unachezwa mpira. Kwa hiyo atakayecheza vizuri ndio atakayefanya vizuri. Na timu za sasa hivi ukiangalia, moja tunaiona ni bora kwa sababu timu ambayo imeunganika muda mrefu, imepata nyongeza ya wachezaji hao, na nyingine ni timu ambayo inatengenezwa. Lakini ukiangalia kwa statistics hazipishani sana. Ni timu ambazo sasa taratibu zitaanza kutengeneza majibu kulingana na wao watakavyofanya. Mfano kama Yanga wakishinda mechi ile, mimi ninaamini itaonekana kama mwendelezo. Simba wakishinda mechi hiyo, kwao itakuwa ni morali kwamba sasa timu yetu imeanza kusimama, na ninaamini kwa sababu wote tunaamini sasa hivi kwamba Yanga wana timu nzuri zaidi. Wakishawafunga Yanga wataanza kusema nani mwingine atatufunga. Maana itawasaidia kujiimarisha na kwenda mbele zaidi. Lakini si mechi tena ya kuitabiri kirahisi. Unakumbuka mechi ya Yanga na Simba imepita, watu walisema watafungwa 5, watafungwa 6. Nafikiri mechi umeiona jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo kwenye football ni namna hiyo, na ninaamini wachezaji wa Simba wametoka kufanya vibaya, niamini dhidi ya Coast. Kwa hiyo watakuwa wanataka kujirekebisha nao. Wachezaji wa Yanga nao watakuwa hawataki kudondosha point kwa sababu wanajua hii ndio nafasi yao nzuri kuwapita Simba. Kama Yanga watashinda, gap itakuwa point 5.
Kama Simba watashinda, maana yake gap itakuwa pointi 1. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi atakwenda kuitafuta ile gap. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri, mimi ninaamini. Na mambo sio huyu mbovu, sijui mbovu ni nani sasa, na huyu si ni mzuri sana, sijui, lakini mimi ninaamini ni mechi ambayo si vizuri kwenda na matokeo mfukoni.
Lakini kwa namna ambavyo unatizama hii michezo ya dabi, Yanga ni moja ya timu ambayo anapewa nafasi kubwa ya kushinda huu mchezo. Performance yake ni kama imedelay tofauti na Yanga ya mwaka jana. Unadhani tatizo ni nini? Ingizo jipya la wachezaji wengi ama fatigue, wachezaji wamechoka kwa maana wamecheza kwa muda mrefu mashindano mengi?
Wamecheza mashindano gani mengi? Mimi naamini ni mambo ya mpira tu. Mpira kuna kipindi kitu kinakuja tofauti tunavyokitaka. Kwa mimi ninaamini Yanga bado wana timu nzuri, lakini kinachotokea kwa watu, kwa sababu walizoea Yanga zima ishinde 5, na inawezekana watu wamewazoesha hivyo watu, including yale mambo sijui mnaita nini weekend ya kuforce sijui. Sasa hadi mambo ya nje ya propaganda nje ya mpira, lakini ndani ya mpira Yanga bado wana timu nzuri na si vizuri kuwadharau kwanza kuamini kwamba kiwango chao kimeshuka, lakini hata wao wanaona kuna ushindani. Na kitu kingine ambacho tunapaswa kukisifia, unajua Yanga msimu uliopita wameshinda karibu mechi nafikiri 6 au 7 5-5. Kwa hiyo hawa wanaocheza nao ni watu ambao wanarudi mazoezini na kujipanga na kuangalia, wana makocha wao wanaona hawa wamecheza vipi, hii hapa tulipofungwa 5 na Yanga tumecheza ilikuwaje, makosa yetu yalikuwa ni nini, wanaangalia. Na ukiangalia Yanga mabao yao mengi, ukiangalia fuatilia kwenye mechi za 5-5, ni hiyo lack of concentration ambayo ni dakika za mwisho. Wa Yanga waweza kuwa wanaongoza 1-0 mpaka half time, dakika ya 60 wana bao 2, lakini kuanzia dakika ya 83 mpaka ya 90 wana bao 5. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapoteza ile concentration. Ndio nilikuwa nilichokuwa nakwambia. Watu wanapochoka sasa, uchovu pia unachangia lack of concentration. Kwa sababu mtu anakuwa haufanyi vile vitu kama unavyokuwa 100% fit. Kwa hiyo watu wameenda hivyo vitu labda wamevifanyia kazi, kwa wanaweza kuibana Yanga, lakini Yanga kwa sababu na wao wana ubora wao, wanajitahidi wasitoke bila point 3. Kwa 1-0, 2-1, lakini na mwisho ile paka ya Pamba umeona red card ndio ikabidi tena iwe 4. Lakini nafikiri kama isingekuwa red card kwa Pamba walivyoanza, nafikiri ingekuwa sio hivyo, ingekuwa tofauti. Kwa kuna kitu watu wamejifunza kwa ajili ya yani Yanga wanacheza namna gani. Lakini haya mambo sasa kwenye dabi huwa hayapo hivyo. Dabi ni uwezo wa timu, mfumo wa timu, uwezo wa benchi la ufundi unaoongozwa na mwalimu, lakini pia mchezaji mmoja mmoja wakati mwingine anaweza kaamua dabi iweje. Kwa hiyo ni mechi ambayo haitabiriki sana, inategemea siku hiyo inachezaje na watu wamejiandaa vipi.
Kwa upande wa Simba, baada ya yeye anaonekana ni underdog, unaiona pressure hiyo itamfanya kuwa comfortable katika mchezo?
Bahati nzuri sana wanakwenda Simba wakiwa na wachezaji wengi wageni ambao wao hawapati ile feeling kwamba ya Yanga kwamba walitufunga mara mbili mara tatu, kwa sababu ikiwezekana wengi hawakuwepo. Hapa wanaweza kuna advantage na disadvantage. Advantage ni kwamba wanaweza wakacheza kama mechi ya kawaida na wakafanya vizuri zaidi kuifunga Yanga. Lakini kama wataona hakuna hayo maumivu pia, halafu wasichukulie serious, basi wanaweza kukutana na kipigo tena. Yeah.
Neno lako kwa mashabiki kuelekea kwenye dabi?
Waende wakatulie, waangalie mpira, wa enjoy. Nafurahi siku hizi, unajua mashabiki zamani ilikuwa ikiwa dabi ni ugomvi, watu wanagombana, si wanafanyaje, lakini naona mambo siku hizi yamepungua, lakini kuna yale mambo mengine ya kuvunja mageti yale. Yale nafikiri na nyonge yaacha, si ndio? Yaani sisi nchi yetu inasifika sana kwa kuwa na mashabiki wastaarabu. Tuna hadi mashabiki bora wa Afrika wako hapa wa Simba, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri sana tukaangalia ile mechi tukiwa tunafurahia mpira. Kufunga na au kufungwa ni kitu cha kawaida kwenye mpira na kijaanza leo. Ikitokea umefungwa, toka na masikitiko yako, nenda kapumzike nyumbani. Kama una furaha yako, pitiliza kwenye sehemu ambayo naamini unataka kufurahi, lakini ukihakikisha pale uwanjani unatoka kwa amani, ambayo linakuwa ni jambo zuri zaidi kwa mpira wetu na kwa dabi yenyewe.